Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Basi
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus.
wazee walimtia moyo Ayubu.
Job was encouraged by the elders.
Ayubu alipopatwa na majaribu hayo,
When he got the challenges and the temptations,
wazee wa kanisa walimwendea
the church elders went to him to pray for him and encouraging him and encouraging him.
kumuombea na kumtia moyo na kumfariji, lakini kitoka hili laja hili, kitoka hili laja hili, kitoka hili laja hili, mpaka wakashindwa tena sasa la kufanya.
But after this, he got this until they didn't know what to do anymore.
Wakasema huyu mzee wetu huyu ni Mungu tu sasa amrehemu.
And they say, our elder here, it's for God to have mercy on him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana sasa akili zao zimefika mwisho.
Because their understanding have come to an end.
Ikabaki Ayubu na Mungu wake pekee.
And it was Job with his God.
Ayubu akamwomba Bwana,
And Job prayed to the Lord,
na ishikwe na giza siku baba alipopelekewa ripoti kwamba mwana wa kiume amezaliwa
and let darkness come upon the day my dad got the report that a male son was born, called Job.
anaitwa Ayubu. Hiyo siku hiyo ishikwe na giza.
Let that day be full of darkness.
Ijapo chuo kinasema alikuwa mtakatifu, ni rafiki wa Mungu kweli, lakini yeye hicho hakushikamana na utakatifu wake.
Even though the Bible says that he was just, that he was really a friend of God, but he didn't cling to the righteousness.
Aliomba kama mwenye dhambi, alimlilia Mungu kama mwenye dhambi, alishuka chini kama mwenye dhambi, alijinyenyekeza kama mwenye dhambi, akimtwika yeye fedheha zake.
He prayed like a sinner and cried to God like a sinner and was down there because of a sinner, and he humbled himself as a sinner and putting him his burden.
Na ila niwe siku baba aliyopelekewa ripoti kwamba kuna mwana wa kiume amezaliwa,
And let that day be cast. When my father got the news that a son has been born, let that day be full of darkness.
hiyo ishikwe na giza. Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
Why should we get good in God and not get the bad things?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana amenipa na Bwana amechukua.
The Lord has given me and he has taken it back.
Jina la Bwana litukuzwe.
Let the name of the Lord be praised.
Huko ni kujifurahisha huko.
That's rejoicing.